Mchezo wa leo tuje hapa, CEO wa upande wa pili wa mtani wako ametangaza kubwaga manyanga. Wewe kama mwananchi mwana Yanga unaizungumziaje?
Bwana, kwanza hilo nimelisikia kama saa 3 yaliyopita hivi nyuma. Unajua ndugu zetu inapaswa wakae wazungumzie ukweli. Ukweli ndio utakao uwasaidia wao kupata kitu chochote mbele yao kwenye safari zao. Simba kiukweli tunajua kwamba bado moto unawaka pale. Yaani sio Barbara tu, na bado kuna viongozi wengine tena wakubwa zaidi hata CEO wao. Moto pia unawaka. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, sisi tunajua kila kinachoendelea kwamba hawapo kitu kimoja. Kwa hiyo kama hawapo kitu kimoja, tutarajie vitu vingi sana kutokea. Barbara kaanza, kuna mwingine anakuja, siwezi kukuambia, kuna mwingine pia kesho na kesho kutwa naye utamsikia vile vile anakimbia. Kwa sababu nikwambia hivyo ndugu yangu, nikikwambia kwamba kuna matatizo ambayo wenyewe wanayajua alafu hawataki kuyafanyia kazi. Hii ni mechi kama ya saba naona klabu ya Simba inakuja uwanjani ikiwa haitumii basi lake ile ambayo tumelizoea. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba basi lipo wapi, mpaka basi ya Costa za kukodi. Kwa hiyo fanya na huko nyuma ameanzia mengi na bado tutaendelea kuyaona. Kwa hiyo ukiniambia kwamba sawa kwenye klabu ya Simba, hilo nilitarajia, na kuna wengine bado watakimbia kwa sababu ni klabu ambayo inatumia janja janja nyingi sana. Kwa hiyo
Kwa CEO unaona inaweza kwenda kuigharimu Simba
sana sana, kwa sababu sio ndo kila kitu, ndo mpango mzima kwenye timu. Ukiachana na bosi, CEO yeye ndo anawakilisha vitu vingi sana kwenye klabu. Kwa hiyo kuondoka kwa CEO niseme nitarajie kuyumba, wanaendelea kuyumba. Yaani kuondoka kwa CEO wao bado wataendelea kupata pigo kama vile unavyoona wanavyoendelea kuwapata. Kwa hiyo kuondoka kwa CEO wamepoteza vitu vingi, na sio CEO tu, mpaka bosi. Sisi tunao taarifa nyingi tu kuhusiana na bosi wao. Kwa hiyo watarajie kile ambacho kinachoendelea ni zaidi ya hichi ambacho kimetokea. Yeah.
Kufanya vizuri kwa Yanga kunaweza ikawa kumepeleka pressure mpaka mambo haya kuibuka upande wa pili, yani ile pressure ambayo wanaipata kutoka kwa kwenu.
Sawa sawa, unajua Yanga Afrika inapofanya vizuri mpinzani lazima awe anajaji vitu vingi sana, na wao waga kama hawapati matokeo aina fulani fulani, wanaamini kwamba sisi, kwa sababu wao wana maneno yao mengi waga wanaongeaga kwamba Yanga sisi tunakuaga tunacheza mechi, tunanunua mechi. Kwa hiyo na wao mashabiki wao wanakaa wanasema, ah, kama Yanga wananunua mechi, kwa nini viongozi wetu sisi wasifanyaje, wasinunue mechi? Mimi naamini tu, unajua unapokuwa na kikosi kizuri maneno mengi sana yanakuwa yanatokea, umeelewa? Sisi tuna kikosi kizuri, tunaweza kuamua hii timu ambayo wao wamepata goli 8, sisi tunaweza huyo goli 20. Ndio natakiwa ujue kwamba sisi tuna kikosi kizuri. Kwa hiyo kufanya kwetu sisi vizuri, wao ndio wanafanya kama kipimo kwao. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba kuna vitu wanafeli na ndio maana wanatimuana. Hii ni safari ya kutimuana, wataendelea kutimuana na ikiwezekana mpaka wachezaji ambao waliokuwa nao watawakimbia. Kwa hiyo
Taarifa ambayo ilitoka jana kwenye mitandao ya kijamii kwa inaeleza kwamba mdogo wake Ghalib GSM ndo anaitaka Simba, na ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaenda kugonganisha gonganisha ili mradi familia ya GSM iweze kuishika Simba, ili mradi washike vilabu vikubwa viwili, naizungumzia Simba na Yanga. Taarifa hizi kwenu mnaizungumziaje baada ya kuzagaa sana mitandao?
Hizi kwanza nimezisikia kwenye mitandao huko na wewe pia nakusikia tena wewe hapa. Mimi sina kipingamizi na kitu chochote. Kama ni Ghalib nani Salah ambaye ni hao wamiliki wa Silent Ocean wanaitaka klabu ya Simba wao wasaidie. Unajua ni klabu ambayo sasa hivi kiukweli kabisa inapoteza mafansi, hata mechi zao ukija kuangalia uwanjani mashabiki wamepungua. Kwa hiyo kama wanakuja kuwasaidia waje wawasaidie. Nadhani kama mwekezaji yote huyo, kama unavyozungumzia Silent anataka kuja kuwasaidia, aje wasaidie, lakini hata kama atakuja kuwasaidia moto ni ule ule, na huyo Silent ataondoka na atakayekuja ataondoka. Kwa hiyo kufanya kwetu sisi vizuri, wao wataendelea kupata tabu, lakini kuzungumzia kwenye mwekezaji, Mungu tunaomba awasaidie wapate mwekezaji mzuri ambao wanaweza wakapoza machungu vitu fulani, kulipa wachezaji na mambo mengine.
Wananchi mmefurahi?
Sisi tuko fresh, wachukue tu Silent Ocean team, sisi tupo fresh. Sisi tunaumia pia tunapoiona Simba anatumia kosta za kodi kama hivi. Kiukweli hawa ni watani zetu ambao haileti picha mzuri. Simba anatumia kosta ya kukodi, wanachukua Ubungo sijui Riverside wanakuja nazo hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona kabisa kwamba wako nyuma sasa hivi. Leo wamelazimika kuweka viingilio vikubwa. VIPB wameweka 15,000, hii yote kutoka wana shida na nini? Wana shida na pesa. VIPB wameweka 15,000 mechi ya FA ambayo hata kwenye ligi huwezi kuweka kiingilio hicho. Lakini hii Yote ili waweze kukimu mahitaji yao, na bado ina maana unachozungumzia kwamba wamekosa pesa, pesa hawana, wanatumia kosta za kukodi, wanalazimisha kuweka viingilio vikubwa uwanjani ili waweze kulipa wachezaji wao na kupata sehemu nzuri ya kulala. Kwa hiyo mimi naambia tu kama Silent Ocean wanajua, wananisikia, wawasaidie, wawanusuru, sababu ni timu ambayo inapotea, tunaona kabisa wanapoteana yani. Hata hao akina Barbara ambao unawazungumzia, ishu kubwa ni mshahara. Barbara huu ana mwezi kama watano hajalipwa hela yake 100 kipande. Kwa hiyo tunaomba tu Silent Ocean kama wanaweza kuwasaidia wawasaidie.
Nilikuwa nasema baadhi ya wachezaji wa Simba wanadai posho zao, kuna fedha zao wanazidai pale. Kwa hiyo kama CEO ambaye ameng'atuka alikuwa kama anazuia zuia hivi fedha za kafu ambazo Simba aliingia group stage, ilikuwa pia bado hawajapewa kifuta jasho wachezaji.
Narudia tena kukuambia kwamba ishu kubwa kama nilivyokuambia kwamba wamelazimika kuweka kiingilio kikubwa hapo kwa sababu ya kuwa na mapungufu na fedha. Ishu kubwa kwamba mpunga sasa hivi pale kwenye klabu hamna, umeelewa? Ndio maana unaona humu uwanjani wanaweka VIP BF 15, unavyoona wanatumia kosta za kodi. Gari washanyang'anywa, sisi tunajua kwamba gari wamenyang'anywa. Kwa hiyo ishu kubwa mpunga hamna. Na kama mpunga hamna, klabu haiwezi kuendelea vizuri kama hela hamna. Ndio maana nirudia mara ya kwanza, kama kuna mwekezaji haraka aje awanusuru ili waweze kupata chochote kitu. Ishi kubwa huyo, hata huyo babu ambaye unamzungumzia ni pesa. Pesa ndio inafanya kwamba watu wanachimba. Kama sehemu ukiwa na hela hauwezi mtu ukaondoka. Kama kuna hela unalipwa vizuri na kila kitu unapata mahitaji yote, kwa nini uondoke? Kwa hiyo unapoona kwamba watu wanakimbizana, wanaposti mitandaoni kwamba wanaondoka, ujue hiyo sehemu hiyo sio salama.
Eti Simba haina pesa?
Simba kuna changamoto ya kiuchumi, lakini mi binafsi naona ni taarifa mbaya kwetu sisi watu wa Yanga. Unajua hakuna Yanga imara kama Simba itakuwa dhaifu wetu, lakini yeye anavyozidi kuwa imara, sisi tunakuwa imara zaidi, na hata sisi tumepita changamoto hizo ambazo wanapita wao sasa. Kwa hiyo sio jambo la kufurahia sana, bali inatakiwa watu wa Simba waungane, lao liwe moja, wajipange, waangalie nini wanatakiwa kufanya. Kikubwa ambacho kipo ni mgogoro wa makundi ya watu. Kuna watu wanataka mwekezaji ang'oke, kuna wengine wanasema mwekezaji abaki. Sasa mwekezaji naye anasema mimi ili niondoke natakiwa niuze hisa zangu. Watu wanahoji hisa zipi ambazo ulinunua? Tuonyeshe kama uli
Simba Sports mpaka umeona Simba imekuwa na jina kubwa. Simba imetambulika kila sehemu. Alikuwa ni mtu ambaye ajitolea, anakwenda kukafu, anazunguka, anakwenda kule. Sasa leo kuna waraka wake alioandika, mimi baada ya kupata waraka nimeshtuka sana na imenuma sana. Kwa nini bado mapema sana baba kwa nini aondoke? Lakini mimi nasemaje, kuna shida ipo. Unajua mpaka mtu anafanya vile, ina maana kuna shida ipo. Hiyo shida ni kubwa, inaonekana kubwa na sio ndogo, na imani haijaanza jana leo, imeanza pole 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 mpaka kuwa kubwa zaidi. Mimi nasemaje, kwa mfumo huu wa sasa hivi ambao Simba ambao tunaenda nao na baba kama ndio kama achia ngazi, tusipokuwa makini kila kitu kitapotea.
Kitapotea kivipi?
Kila kitu kitapotea. Mimi nakwambia, unajua itafika muda Simba watakuja wale wajanja. Kuna uongozi wajanja, watu wa maslahi yao. Barbara ni mtu ambaye yuko makini. Barbara ni mtu ambaye alikuwa kila jambo lake aliendi vivi, lazima ajue jambo hili niendaje.